Ukijipenda, mwanamume atakupenda. Ukiendelea kumpenda mwanamume, mwanamume atajipenda mwenyewe. Ukijifollow, ukiendelea mind your own business, doing your own stuff, and then wanaume watakuja wanting to do your business, to do with you the stuffs. Sawa eh? Ukijifollow, mwanamume atakufollow. Ukimfollow mwanamume, mwanamume atajifollow mwenyewe. Ukiinvest energy yako kwako wewe, mwanamume atainvest energy yake kwako wewe. Ukiinvest energy yako kwa mwanamume, mwanamume atainvest energy yake kwake mwenyewe. Leo hebu tu discuss kidogo kuhusu manipulation 2-1 kutoka darasa la feminine. Hii inaenda hivi: mwanamume mwanzo akikupata anakutumia ma message, anakupenda, anakutext kila saa, kila siku, asubuhi, mchana, jioni, kama panado. Anakupa attention zote, anakupigia simu WhatsApp tu, kawaida akupigie. Anakufanya ujione yani wewe hakuna mwanamke mwingine duniani zaidi yako wewe. Alafu chemistry yenu inakuwa so intense yani. Mbaya zaidi anakueleza mipango yake yote na anakujumuisha ndani kwenye hiyo mipango yake ili ujione kama mtu wa muhimu kwenye maisha yake. Alafu mara pap, mwamba anakata. Hatumi message zile ulizozoea. Kuendelea kujifunza zaidi, bonyeza linki kwa bio au uje WhatsApp ujifunze darasa la feminine, jinsi wa kugundua wanaume manipulators.